TRA, mimi sina tatizo kubwa sana na TRA, hasa wenye vyeo vikubwa kama mameneja, makamishna hawana matatizo. Lakini mheshimiwa, hiki kitengo cha assessment na auditing kama ingewezekana kingevunjwa tukapeleka na penyewe jeshi hata kwa miezi 6 majaribio. Hapo ndo kuna tatizo. Hapo ndo kuna tatizo. Na mimi ninafurahi sana, huwa namwangalia mkurugenzi wako mmoja wa Mbeya. Ukiingia ofisini kwake anaonekanaga mitandaoni amekula uniform za nyota zake kabisa za polisi. Hivi kama unaenda kwenye ofisi unaweza ukaleta michezo michezo. Si lazima ukafanya kazi iliyokupeleka. Sasa naomba nikupe mifano miwili ya TRA. Wiki mbili mimi ni mfanyabiashara wa mabasi. Watu wa mabasi wamefungiwa na TRA kwenye akaunti. Wakaja kwetu kama wabunge. Wanataka kumuona waziri mkuu. Lakini maelezo yao tukampigia kamishna. Kamishna akaelekeza warudi kule, akatoa maelekezo. Wamefika kule, anaambia mnatumia wanasiasa, tunaandika kodi mara mbili. Sasa mimi najiweza kuongea, nikaondoka mwenyewe nikaenda nikaomba kikao na manager na timu yake. Nikamwambia mimi ndo mwanasiasa tuliowasaidia, niambieni kuna tatizo gani? Mheshimiwa Rais, mfanyabiashara ana basi 6 zenye thamani labda ya milioni 300 Mikweche. Amepelekewa assessment ya milioni 900. Gari zenyewe alizonazo milioni 300, tena mkopo wa benki. Sasa mazungumzo yakaanza miaka miwili, kutoka 900 inakuja 700, kutoka 700 450, 450 100, 100, mwisho bana tutakuandikia 43, tupe 20. Na yeye akawaambia siwapi, bora nilipe. Wakasema sasa wewe kwa kukomesha tunakuandikia mara mbili. Akaenda kufunga kampuni na Wasukuma hatujui kulalamika, kaenda kukopa kopa hela, kaenda kuzuia, mpaka leo amesimamisha magari. Na huyo mtu sio kwa mtu mmoja, zaidi ya wafanyabiashara 20 yuko Mwanza, kamishna anamjua. Watu kama hawa, Mheshimiwa Rais, wanakuchafulia hii taasisi ya TRA. Sio wote. Hawa wadogo ambao tunaona kwenye auditing na assessment ni vizuri tukaondoa.
Yo, naitwa Mama Ashura, mke ya Mujeshi, mwanamke mwenye sura mbaya lakini mume wangu haibiwi. Karibu sana kuangalia.